We've spent the last couple of months working with Combined Maritime Forces, which is a 32-nation coalition of partner nations who seek to promote maritime security in the Western Indian Ocean, Arabian Gulf and Red Sea.
Tumetumia miezi michache iliyopita kufanya kazi na muunganiko wa majeshi ya bahari ambayo ni muunganiko wa nchi 32 zinazofanya juhudi kuleta usalama magharibi mwa bahari ya Hindi, Pengo, Ghuba la Arabia na Bahari Nyeusi, na hivyo inalenga kwenye nguzo tatu za shughuli ambazo ni kupigana dhidi ya ugaidi, uharamia na magendo.
And that tends to focus on three pillars of activity, which is counterterrorism, counter-piracy and also counter-smuggling. So we, for example, have spent the last couple of weeks to the east of Tanzania and the waters between here and Mozambique, actively seeking out narcotics smugglers.
Hivyo kwa wiki kadhaa tumekuwa mashariki mwa Tanzania na Mozambiki tumekitafuta wasafirishaji wa madawa ya kulevya kimagendo.
Training's been going on for 2 days as well.
Jeshi la Tanzania limekuwa hapa kwa muda wa wiki mbili likifanya kazi ngumu sana na jeshi letu la majini kwa siku nzima.
Yeah, those guys have been here all day working with the marine team. These guys I can definitely see are getting a lot of training benefit, and we've really enjoyed being in Tanzania.
Naweza sema wamepata mafunzo na faida kubwa sana katika mafunzo haya.
Everyone's really friendly.
Well, presently we have a Tanzanian maritime
Kwa sasa tuko hapa majini na jeshi la Tanzania.
We're doing joint training with them, practicing search procedures.
Tumekuwa tukifanya mafunzo pamoja, kujifunza utaratibu na jinsi ya kukagua meli, ili pindi ambapo meli itahisiwa kuwa na uhalifu, basi sisi na jeshi la Tanzania tunaweza kuboresha utaratibu wetu jinsi ya kukagua meli na kufanya ukaguzi wenye mafanikio.
So when we do get a vessel, ourselves or the Tanzanian better refine our procedures.
Well, hopefully we keep on meeting up and both the green side, our marine side and their side will keep getting better and better, and we'll be able to
Natumaini tutaendelea kuwa na ushirikiano mzuri na jeshi la Tanzania, kwa pamoja kuboresha zaidi na zaidi katika kazi hii ya kukagua, hatimaye kuboreka haswa.
just evolve what we're doing now. And
Well, any help we can do, keep it.
Njia yoyote tunayoweza kuifanya ili kuiweka bahari kuwa sehemu salama, kuzuia magendo, madawa ya kulevya pamoja na uharamia. Msaada wowote tunaweza kuutoa kwa nchi yoyote au kwa sisi wenyewe.
Well, I hope very much so. I mean, there's a long-standing friendship between the two nations.
Kuna mahusiano ya muda mrefu ya hizi nchi mbili.
We are partners in a prosperity agenda.
Tuko pamoja katika ajenda ya mafanikio.
The UK invests very heavily in Tanzania, and so at every opportunity we can, we like to send ships here to promote that friendship.
Uingereza imewekeza Tanzania. Hivyo kwa nafasi yoyote tunayoipata tunapenda kutoa meli zetu katika kusaidia ili kujenga uhusiano wa nchi mbili.
Thank you very
Tuna mahusiano mazuri mpaka sasa, na jinsi tunavyozidi kuyafanya haya mambo ndivyo tunavyozidi kuwa vyema zaidi, na tutazidi kuwa na mawasiliano mazuri na tutaendelea kuwa hivi hivi.
Partnership is always good, isn't it? So the more people you've got in a group, then the stronger it is. So the stronger the band gets, then the more we can fight all.
it's a good relationship so far, and the more we do this, the better it will get.
Ushirikiano ni mzuri siku zote. Unavyokuwa na watu wengi ndivyo unavyokuwa imara na kundi kubwa.
The more communication we'll have, and hopefully just to keep it going like this.
Jinsi muungano unavyokuwa na nguvu ndivyo mnakuwa na nguvu kubwa ya kupambana na mambo haya.
The more training they can get, the better. That's the same for our guys.
Mafunzo zaidi wanayopata ni vyema kwa jeshi lao na jeshi letu pia.
Training never ends. Our guys also need more training. We still go on training courses when we get back.
Mafunzo hayana mwisho.
I'm sure they'll leave here with enough training to carry out their jobs, enough training to carry out their jobs.
Pia jeshi letu tutaendelea na mafunzo pindi tutakaporudi nyumbani. Naamini wataondoka na mafunzo ya kutosha kuwaweza kufanya kazi zao, na mafunzo haya ni faida kwao.
But any more training they can get is a benefit.
Minibuzz, toa hoja.